Na mchambuzi Ibrahim Maestro. Brother, heshima yako.
Ah, asante sana.
Kwema.
Nashukuru, salama.
Nyingi.
Safi.
Kesho kuna dabi kati ya Simba pamoja na Yanga. Tumeona performance ya timu hizi zote mbili. Simba performance yake iko juu na wameweza pia kuwa mabingwa, lakini mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare ya bao 2-2. Mchezo wa pili Yanga aliweza kushinda, lakini mchezo huu Simba wanasema kwamba hawatofungwa kwa mara nyingine tena. Kiuchambuzi, kesho Simba anaweza kujitetea kwa Yanga?
Kwanza usiseme kiuchambuzi Simba anaweza kujitetea. Hapana, ni kwamba hao ndio mabingwa wa nchi hivi sasa mwaka wa tatu mfululizo, na of course wanaangalia wana quality kubwa sana ya wachezaji, wako na wachezaji wa daraja la juu kwenye ligi ya nchi. Ina maana wana uwezekano mkubwa sana kuwa ni timu bora sana katika nchi kwenye kipindi cha miaka hii mitatu kwa sababu ya aina ya wachezaji waliokuwepo. Sorry. Wamepambana kuweza kutengeneza timu, lakini timu ambayo imeshiriki mashindano ya ndani vizuri zaidi katika kipindi cha miaka hii mitatu. Ni timu ambayo walikuwa wameiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini bahati mbaya wakatoka mapema. Kwa hiyo ina maana uzito uliokuwepo, ina maana ulikuwa ni mkubwa sana, na wamechukulia kile mechi kwamba kwao ni finali. Ndio maana unaweza kuona kama kipindi cha miaka mitatu hiyo wameweza kufanya vizuri zaidi. Sasa hata pia ukiangalia pamoja na makosa ya waliofanya kwenye siku za karibuni, watu wakalalamika, kuna baadhi ya mechi zilikuwa hazikuvutia, lakini ilikuwa ni matatizo nadhani ya ndani zaidi ambayo nadhani hata wao wenyewe na benchi lao la ufundi wanafahamu. Ilikuwa ni matatizo ya ndani zaidi yanazungumzika, lakini baada ya kukaa sasa unaona wamerudi katika mstari na wameendelea kufanya vizuri. Young Africans imekuwa ni timu mpya kila season. Wamekuwa na timu mpya kila season, lakini moja kati ya vitu ambavyo wanafanya ni wanajaribu kutengeneza timu, japo nadhani hawajajua wanatakiwa watengeneze timu katika muda upi watengeneze hiki na muda upi watengeneze hiki. Lakini si kama wachezaji wabaya, wamekuwa na aina ya wachezaji ambao pia wana muda mfupi katika timu, wengine wanafanya vizuri, lakini unahitaji kukaa muda mrefu ili kuweza kupata uwiano mzuri wa kuweza kucheza vizuri katika timu. Sasa kwa timu kama ya kwao, sio kama haina watu wa kucheza mechi na Simba, inao watu wa kucheza mechi na Simba. Ukihesabu idadi ya wachezaji wasiopungua 13, 14, 15 wanafika ni wachezaji ambao kuicheza mechi hii ya Simba. Ina maana wanao wachezaji wa kuicheza mechi hii. Ndio maana unaweza kuona kama matokeo ya mechi mbili yanaakisi hili ambalo unalisema. Kama kuna wanaweza kupanga timu yao pia vizuri, ina maana wataweza kuisumbua Simba katika mazingira haya. Sasa ukiangalia mechi ya kwanza draw kwenye season hii, namna mtu alitegemea back to back, na mechi ya pili Simba wanapata matokeo. Ni nani Yanga wanapata matokeo? Wamepata matokeo goli moja. Ilikuwa ni mechi ambayo kikweli hasa 45 minutes za second walicheza vizuri sana Young Africans. Walicheza vizuri sana. Ni kwa mtazamo wangu niliona walicheza vizuri sana. Sasa hii ni mechi ambayo mara nyingi inaamuliwa vipi? Huwa inaamuliwa na siku wachezaji wa timu hizi wanapokuwa wameamka vizuri. Inategemea na wachezaji wanaamkaje. Lakini kama Simba watajua pamoja na quality waliokuwa nayo wakaingia kwa nguvu kubwa kama walivyocheza katika mechi ya Azam, inaweza kawa mechi kidogo ngumu kwa Young Africans. Lakini pia mpango mkakati wa mwalimu Luke wa Young Africans katika mechi iliyopita niliona ni mpango mkakati mzuri sana. Ni mwalimu ambaye anaonekana anajua sana kusoma michezo. Anajua kusoma game ya opponent. So kwangu mimi naona kabisa naweza nikaiweka katikati hii mechi, na nina wasiwasi kwamba hii mechi inaweza kwenda 120 minutes. Ina maana huenda ikaenda katika dakika 120. Itakutana na timu ambayo inacheza ina quality of players wa kutosha against timu ambayo itacheza kwa mbinu zaidi kuhakikisha kwamba inazuia zile qualities. Nadhani hicho ndio ambacho nakiona. Simba wanaonekana na quality kubwa sana, Young Africans wanaonekana watacheza kwa mbinu zaidi kwa sababu ya hofu kuona kwamba hawa jamaa watakuja katika staili nyingine zaidi. Lakini pia nadhani kwenye mioyo ya wachezaji wa Simba na wana Simba wenyewe ambao kwenye timu yao wanajaribu kuangalia, wanaakisi matokeo ya mechi mbili zilizopita na wakiitazama mechi hii, kikweli ni moja kati ya mechi ngumu sana. Ugumu zaidi unatoka wapi? Simba wanataka kuchukua nafasi pia kama waliofanya Young Africans kuchukua back to back ya FA Cup na League Cup, lakini no, Premier League, lakini pia Young Africans wanataka nafasi ambayo imebakia moja. Kama watakosa nafasi ya kushiriki katika kushinda FA Cup, ina maana hawana nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Sijui, nadhani kwa mtazamo uliopo, kwa utaratibu uliopo.
Wakiingia fainali Simba akichukua, basi wao watakuwa hawana nafasi.
Kama ukiingia Ina maana Simba akichukua ubingwa kama ameingia fainali, wao itakuwa hawana nafasi tena. Labda wapate na wangekuwa wanacheza katika fainali ambayo Simba anachukua na wao wako nafasi ya pili katika fainali ya FA, wangeweza kupata nafasi. Nadhani utaratibu uko hivyo. Ni hivyo.
Okay. Maestro, mi cha mwisho kwangu, tumeona Kennedy Juma katika michezo ya hivi mwishoni amefanya vizuri sana, performance yake iko juu sana, na huenda kesho mwalimu akaweza kumwanzisha, lakini Mapinduzi Balama Kipenseli naye tunamwona ataukosa mchezo huu na michezo ya dabi yote amefanya vizuri sana. Eneo lake tumeona Mohamed Issa Mo Banka amerejea. Kama mwalimu atamwanzisha Mo Banka, lakini pia kama mwalimu atamwanzisha Kennedy Juma, wataweza kufanya performance nzuri.
Nadhani Kennedy can play, aliwahi kucheza mechi iliyopita, so amepata mechi anaweza kucheza. Sidhani kwa Banka kama anaweza kucheza kwa sababu ukimwangalia naweza kusema kama atakuwa ana lack ile match fitness. Kuna mechi nyingi zimempita pita hapo. So to me anaweza kuwa na match fitness. Sidhani kama anaweza kuwa ni chaguo sahihi. Huwezi jua, kuna aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza katika mechi kama hizi. Kwa mfano mechi iliyopita Haruna alitoka nyumbani moja kwa moja. Experience ya kwake na mechi hizi ni kubwa sana. Kashacheza mechi nyingi sana za hizi dabi. Kwa hiyo ni tofauti na watu kama kina Banka. So kwenye mazingira ya kawaida, to me Banka naona itakuwa na lack ya match fitness. Na Kennedy alicheza mechi nadhani iliyopita, kama nadhani una kumbukumbu, aliingia baada ya kuumia Erasto nadhani, na hakufanya vibaya, alifanya vizuri sana.
Sonyoni.
So to me na wao Simba wana timu nzuri, kwa hiyo unaweza kuona kabisa kuna baadhi ya watu hata kama watakuwa hawako vizuri sana, wengine wana cover makosa ya watu wengine.
Nikushukuru sana.
Asante sana.